Bonjour, je m'appelle Mo Design. Karibu tena katika kipindi hiki cha Jifunze Lugha ya Kifaransa na Mo Design. Ni kipindi ambacho tunakuwa tunafundishana kuzungumza lugha ya Kifaransa. Hatufundishani kuandika kwa sababu kuandika French ni swala jingine. Hapa tunafundishana kuongea. Hiki kitakuwa ni kipindi cha nne katika mtiririko wa vipindi ambavyo tumekuwa tukivifanya. Tulitoa kipindi cha kwanza, tukatoa kipindi cha pili, tukatoa kipindi cha tatu ambacho katika vipindi vyote hivi tulikuwa tunafundishana ni salamu. Lakini nitapenda sasa tuendelee kwenye hatua zingine za mbele. Kwa sababu kuna comment nyingi nimezipata huko nyuma. Kama kuna watu ambao wameniambia kwamba ni katika vipindi vyote vilivyopita nimefundisha salamu tu. Nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nataka uelewe vizuri salamu za French zinakwendaje, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kukufundisha kuambia kwamba salamu kwa kutwa nzima inakuwa ni moja tu au inakuwa ni mbili tu, lakini hii salamu ya mchana mara nyingi watu wengine huwa wanaisahau au wanaichukulia ya kawaida tu. Ndio maana mimi nikawa nakufundisha mtiririko mzima wa salamu unavyokuwa, japo hatujaumalizia wote, lakini tutasitishia hapo, tuendelee na hatua zingine kulingana na maombi ya watu. Lakini pia kuna comment nimezipata kuwa inakuwa ninafundisha, nakuwa nazungumza maneno ya French tu alafu sitafsiri kwa Kiswahili. Inaweza nikawa prove wrong hao ambao wamesema hivyo, kwa sababu mara nyingi mimi ninapozungumza neno la Kifaransa nakuwa ninatafsiri kwa Kiswahili, na ndio maana mara nyingi nakuwa ninakwambia kwamba ninapotamka neno la Kifaransa ulitamke, na nakuachia nafasi kabisa ulitamke, alafu baadaye ninakuja na tafsiri. Mara nyingi nakuwa ninafanya hivyo. Kwa hiyo huyu ambaye amesema kwamba mimi nazungumza Kifaransa tu alafu sitafsiri, anakuwa kidogo anaongea uongo, kwa sababu inaonekana kwamba hafuatilii vizuri vipindi. Lakini pia kuna mtu alizungumza kwamba ninaandika Kifaransa ambacho sio cha kweli. Kumbuka kwa wote wanaofuatilia vipindi, huwa naandika pale kwenye hapa kwenye title utakuta kuna sehemu nimeandika tunaandika Kifaransa kwa tafsiri ya Kiswahili, kwa sababu ninafundisha Kifaransa, ninajua nawafundisha Kifaransa hawakijui Kifaransa. Huwezi kumfundisha mtu anayekijua. Kwa hiyo nawafundisha watu wasiojua. Na hapa nimezungumza kwamba tunafundishana kuongea Kifaransa, hatufundishani kuandika. Kwa hiyo kama nikiandika Kifaransa chenyewe, ina maana huyu anayenitazama atashindwa kuelewa yale maneno, kwa sababu maneno ya Kifaransa unavyoyaandika kuyasoma yanakuwa ni vigumu. Kwa hiyo nakuwa naandika kwa tafsiri ya Kiswahili. Naandika Kifaransa lakini kwa tafsiri ya Kiswahili, ili wewe mtazamaji uweze kusoma. Unaisoma kwa Kiswahili lakini inakuwa ni neno la Kifaransa ila unalisoma kwa Kiswahili. Ndio kitu ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo ambaye anasema kwamba naandika Kifaransa, naandika makosa, sifanyi makosa, nakuwa nafanya makusudi ili wewe mtazamaji uweze kuelewa ni kitu gani kinachoendelea. Lakini pia ninapokuwa nakufundisha kitu kama unakuwa hujaelewa, unaweza ukaja hata kwenye comment kama hivyo watu wengine wanavyofanya, wanaingia kwenye comment wanatoa comment zao, na wengi ninakuwa ninawajibu pale pale kwenye comment. Lakini pia namba zangu za simu zinakuwepo hapo, unaweza pia ukanipigia ukaniuliza kitu nikakujibu pia. Sasa tunaweza kusonga mbele, lakini kitu cha msingi usisahau kusubscribe na kuwa una like kila kipindi ninachokiweka. Ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ina maana kila kipindi nikiweka kitakuwa kinakufikia kwa wakati. Lakini pia naomba niombe radhi kwa sababu tumechelewesha sana kuleta kipindi cha somo la 4 ambalo ni tulichukua muda mrefu sana kulileta kwa sababu kuna mambo hapa katikati yalitokea ambayo kidogo yalikuwa nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo niwaombe radhi watazamaji wangu na wanafunzi wangu niseme kwa ujumla. Okay, tulikuwa tunajifunza salamu. Katika kujifunza salamu tulikuwa tunajifunza salamu ya asubuhi, salamu ya mchana, salamu ya usiku, lakini tukajifunza jinsi ya kumsalimia baba. Tukasema baba ni papa, mama ni mama. Nikafundisha kwamba kaka ni frère na dada ni sœur. Nitapenda hapa sasa tuangalie huu mzunguko mzima wa familia.
Huu mzunguko mzima wa familia, hawa watu waliopo katika familia huwa ni watu gani kwa Kifaransa? Baba, mama, kaka, dada, mjomba, shangazi, binti yangu, kijana wangu. Tuchukue vitu kama hivyo, baba, yani tuseme babu, bibi. Hawa watu wote katika lugha ya Kifaransa tunawahitaji. Tutizame kwanza hili swala kwa leo, alafu tutakuwa tunaendelea na hatua zingine. Kwa sababu kwenye salamu zile nilifundisha kwamba asubuhi unamsalimia baba au mama, bonjour papa asubuhi. Mchana mkikutana tena unamsalimia bon après-midi papa, kwa sababu mlionana asubuhi. Jioni unaweza kumsalimia bonsoir papa. Na mama ni hivyo hivyo, na kaka ni hivyo hivyo, na dada ni hivyo hivyo. Bonjour papa, maana habari za asubuhi baba. Bon après-midi papa ni habari za mchana baba. Bonsoir, habari za jioni, vitu kama hivyo. Sasa baba ni papa kama tulivyosema kwamba unamuita baba unamuita ni papa. Lakini baba unapokuwa labda unamtambulisha kwa mtu kusema huyu ni babangu, sawa, unaweza ukasema ile mon papa inakuja, lakini kuna neno halisi la neno baba. Neno baba ni père, yani P E R E, père. Nilizungumza siku zote kwamba unapozungumza neno r kwa French unazungumzia hapa r, aha, père. Ninapotamka neno nao ulitamke père, ya père, ya père ni baba, père ni baba. Ukitaka kumwambia mtu huyu ni baba yangu, nasema celui-ci c'est mon père, celui-ci c'est mon père, huyu ndiye baba yangu. Celui-ci c'est mon père. Naomba nikitamka neno nao ulitamke. Celui-ci c'est mon père, huyu ndiye baba yangu. Ya, celui-ci c'est mon père, huyu ndiye baba yangu. Na tunakuja kwa mama, ambapo pia kwa siku za nyuma pia nilishakuelekeza kwamba mama kwa Kifaransa ni mama. Hiyo ni kwa jinsi unavyoweza kumuita mama, na watu wengi wanatumia neno mama. Hata Kiswahili ndio hivyo, ni mama, ila zile lafudhi tu ndo zinakuwa zinabadilika. Kwa French wanasema mama, hata kwa English unaweza ukamuita mama, inakuja. Lakini kuna lile neno halisi la utambulisho wa mama. Mama kwa utambulisho wake halisi ni mère. Baba ni père. Kumbuka, baba ni père, lakini mama ni mère. Mère, tamka mère, tamkia hapa mère. Kwa hiyo mama ni mère. Unapotaka kumtambulisha unaweza ukasema celle-ci. Kumbuka, kwa baba tulisema celui-ci, lakini kwa mama unasema celle-ci, c'est ma mère. Angalia sana hapo. Kwa baba tumesema celui-ci, c'est mon père, c'est mon père, huyu ndiye baba yangu. Celle-ci, celle-ci, c'est ma mère, sio mon mère, c'est ma mère. Celle-ci, c'est ma mère, huyu ni mama yangu. Angalia tofauti ya baba na mama. Mon père, ma mère, kuna tofauti ya jinsi ya kusema huyu ni baba yangu na kusema huyu ni mama yangu. Mon père unasema mon père, baba yangu unasema mon père. Huwezi kusema baba yangu ukasema ma père, hapana.
Unatakiwa useme mon père kwa sababu baba wa kiume, ma mère kwa sababu mama wa kike. Kwa unasema celle-ci c'est ma mère, celui-ci c'est mon père. Sijui unanipata vizuri hapo. Celle-ci c'est ma mère, huyu ndiye mama yangu. Celui-ci c'est mon père, huyu ndiye baba yangu. Nafikiri tunakwenda sawa. Naomba nirudie kuyatamka haya maneno na wewe uyatamke. Celui-ci c'est mon père, huyu ndiye baba yangu. Celui-ci c'est mon père, huyu ndiye baba yangu. Celle-ci c'est ma mère, huyu ndiye mama yangu. Celle-ci c'est ma mère, huyu ndiye mama yangu. Nafikiri umeiona tofauti. Celui-ci c'est mon père, huyu ndiye baba yangu kwa sababu ni baba. Celle-ci c'est ma mère, huyu ndiye mama yangu kwa sababu ni mama. Nadhani hapo tunakwenda vizuri. Hivyo hivyo na kwa kaka na dada. Nilishawahi kukufundisha kaka tunamwitaje kwa lugha ya Kifaransa. Nilikufundisha kwamba kaka ni frère na dada ni sœur. Katika kipindi cha, nafikiri ni kipindi cha tatu, somo la tatu nilikufundisha kuhusu kaka na dada. Kwa hiyo kaka ni frère, frère unatamkia hapa frère. Dada ni sœur. Nikisema kaka yangu nitasema mon frère, mon frère, kaka yangu. Nikisema dada yangu, tazama hii tofauti tena. Nikisema dada yangu nasema ma sœur. Dada kuna ma ndio inatangulia, kaka kuna mon. Huu ni utambulisho wa mwanaume na mwanamke. Ma sœur, dada yangu. Mon frère, kaka yangu. Kwa hiyo ninapotaka kumtambulisha kaka yangu nitasema celui-ci c'est mon frère. Celui-ci c'est mon frère, kama ilivyo kwa baba. Celui-ci c'est mon père, huyu ndiye baba yangu. Kwa hiyo kwa kaka pia nasema celui-ci c'est mon frère, kwa sababu kaka wa kiume. Tofauti na nikija kwa dada nitasema celle-ci c'est ma sœur. Celle-ci c'est ma sœur, huyu ni dada yangu. Tunasema celle-ci c'est ma sœur kwa sababu ni wa kike. Celui-ci c'est mon frère kwa sababu ni wa kiume. Nafikiri unaona hizi tofauti zinazokwenda. Celui-ci c'est mon frère. Celle-ci c'est ma mère. Non, c'est ma sœur. Sorry. Celui-ci c'est mon frère. Celle-ci c'est ma sœur. Huyu ni kaka yangu. Celle-ci c'est ma sœur. Huyu ndiye dada yangu. Nafikiri tunaenda vizuri na tunaelewana. Nikisema ma sœur inakuwa inamtambulisha mwanamke. Nikisema mon frère inamtambulisha mwanamume, kaka yangu. Nafikiri tunaenda vizuri na tunaelewana. Sasa nimekuelekeza kwamba baba kwa neno lake halisi ni père. Nikasema nikitaka kusema baba yangu nitasema mon père, baba yangu, mon père.
Mama yangu, nikitaka kusema mama yangu nitasema ma mère. Ma mère, mama yangu. Kaka yangu nitasema mon frère. Mon frère, kaka yangu. Dada yangu nitasema ma sœur. Ma sœur. Katika utambulisho nitasema celui-ci c'est mon père. Huyu ndiye baba yangu. Celle-ci c'est ma mère. Huyu ndiye mama yangu. E, celui-ci c'est mon frère. Huyu ndiye kaka yangu. Frère, mon frère, kaka yangu. E, celle-ci c'est ma sœur. Na huyu ni dada yangu. Sasa mfano nataka kusema dada yako, nitasema ta sœur, dada yako, ta sœur. Au kwa mtu ambaye ni mkubwa unayemheshimu utasema votre sœur. Naomba unisikilize hapo kwa makini. Mlitaka tupige hatua kwenda mbele, kwa hiyo ndo tunapiga hatua ya kwenda mbele. Nikitaka kusema dada yako nitasema votre sœur. Kwa kawaida naweza nikasema ta sœur, dada yako, lakini kwa mtu ambaye unamheshimu huwezi ukasema, sio vizuri. Unaweza ukasema, lakini sio vizuri kusema ta sœur, ila inakuwa vizuri kama ukisema votre sœur, dada yako. Kwa mtu ambaye unamheshimu, dada yako unasema votre sœur. Kwa mtu ambaye ni kama mshikaji wa kawaida mnachukuliana, unaweza kusema tu ta sœur, inakuja ni kawaida. Kaka yako utasema ton frère. Ona tofauti. Dada yako nasema.
Nadhani mpaka hapo tumeelewana, mpaka hapo tunakwenda vizuri, kwa sababu nilikuwa najaribu kuelekeza kidogo kidogo ili uweze kuelewa. Sitaki kukupa maneno mengi, kwa sababu nikikupa maneno mengi sana yatakuchanganya, yatakufanya usahau ya nyuma, alafu ung'ang'anie haya ninayokufundisha sasa hivi. Kwa hiyo yote unakwenda kuyasahau. Ndio maana napenda nikufundishe kidogo kidogo, na sipendi kipindi kiwe kirefu sana ili kikuchoshe. Napenda nifanye kipindi kifupi ili kidogo uweze kukielewa vizuri, maneno ninayokufundisha yakukae vizuri kichwani. Lakini pia nilishakwambia mara nyingi, ukiona kwamba umekisikiliza kipindi unajifunza, lakini pia bado hujaelewa vizuri, kirudie kipindi, hakuna ubaya. Okay, nadhani kwa leo tuishie hapa, tusubirie kipindi kinachofuata. Mimi naitwa Mo Design, lakini kumbuka usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hii ni kwa manufaa yako. Ukisubscribe alafu ukibonyeza alama ya kengele, kila kipindi ninapokiweka tu tap, kwa wakati huo huo notification inakuja kwenye simu yako na unakipata moja kwa moja kipindi. Kwa hiyo ina maana utakuwa hauchelewi kupata kipindi. Na sasa hivi ni waombe radhi kwa sababu kipindi cha nyuma kama nilivyowaambia mwanzo nilichelewa kuweka vipindi kwa sababu ya ambazo zilikuwa kidogo nje ya uwezo wangu. Lakini sasa hivi nitaanza kuweka kwa mtiririko ambao utakuwa ni mzuri na ambao utakusaidia pia na wewe. Na nadhani niwaahidi labda kila wiki nitakuwa naweka kipindi ili twende vizuri, au hata ndani ya wiki naweza nikawa naweka vipindi viwili ili kidogo twende sawa. Au vipi jamani? Usisahau kusubscribe, ni muhimu sana kwako. Alafu bonyeza alama ya kengele. Tap. Ngoja nikuage kwa Kifaransa. Au revoir. Unataka kuniuliza nayo ni nini? Au revoir, nitakwambia kipindi kijacho.